Niliamka on Wednesday mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikaletewa na spika. Bahati mbaya tukapoteza waziri wetu mkuu wa zamani.
Oh, what up guys, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment.
Yeah, man.
Kwaje buda?
Fiti fiti inakuaje?
Kwa fit kabisa?
Safi sana.
I mean kwa fiti, jo sina maneno. Lakini jo nacheki jo Githinji ametokea kutuambia ilikuwa coincidence.
Ehe.
Na tunasema there is nothing as coincidence. Hizo bills ulizisign.
Juzi nilikwambia kwa life hakunanga kitu inaitwa coincidence.
Eh, walai.
So yeah, it's either God's plan ama your plan. So he already planned to do this.
Yeah. God alikuwa na plan ya baba naye alikuwa na hii.
Hiyo ilikuwa kwa plan yake. Eh.
Manze jo juu haezi venye hakuna venye anaweza tusikiza.
Mm.
Ati aliamka tu nikaenda ofisi and by surprise same day na sign hizi stuff is the same day jo tunapata news ya baba.
Yeah, true that. Mm. Mm. Yeah.
Hiyo hiyo si ati si anatupima.
Anatupima.
Manze alafu niko na right man wake pia. Si ule governor Kahiga, si ni governor wa UDA.
Yeah.
Acheki nikaa na mthrow under the bus juu anadai alikuwa ametumwa na ule mkabila.
Mm. Yeah.
That means Riggy G hapo.
Riggy G. Mm-hmm.
So it seems wanamrusha under the bus, wanadai alikuwa ametumwa kumake hizo comments za nini after baba jo amekick the bucket.
Mm. But the fact that ako side ya kwao, then there's no way angekuwa alikuwa ametumwa na Riggy G.
Yeah, Riggy G, eh.
Yeah.
Yeah, nani anakuanga ni mabeshte but yeye yeah, ako side ya UDA hajaitoka.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua I think ukitoka hiyo nini position uko nayo pia itakuwa empty.
Yeah.
So ni ukichange chama hiyo position unaidrop.
Mm.
So unaweza sema niko ODM na uko UDA but kwa paper bado unasema uko UDA.
Yeah, man.
Juu the moment utai make official inabidi udrop hiyo position yako uende election.
Mm-hmm.
So yeah, ako UDA, so basically ni msee wao. So maybe ama wanataka tu kumtishia kuna vile align.
No, it's a cover up kuonyesha, cause we said hazikuwa words zake kama vile like,
So huyu unacheki alikuwa ametumwa.
yeah, he was sent to cause division. He was used actually, tuseme that the word cause, mse akona in their right state of mind, you can't make such remarks even on personal level, ile morality.
Oh. Haizi make hizo.
Mi hata kama nani hawezi nituma nisimame niseme such things.
Hata kama huyu msee ni enemy wako aje.
You cannot mock the dead, unaona, because we said the more unaongea about the dead, you are humiliating the family, unaona.
Wenye wako live juu ule ashasonga so
So he was used to say the remarks by some superpowers, wase wako juu, like positions za juu. So huu msee kucome out kusema huu alikuwa ametumwa is just trying to cover up their mess kwa iko imetoka side ya kwao.
Au si ya wao na nini.
But tunajua ni side ya kwao. So back to rewind kidogo hapo ukisema story ya coincidence. Pia kuna another coincidence hii ya kuapproach Gideon Moi na kudrop kwa hiyo race ya senator
Oh, nani? Oh, ile yenye alikuwa atakuwa Senate.
So hiyo bado itakuwa part of coincidence.
Alikuwa amemu approach before baba kick the bucket. Hapo hapo ni tricky.
Ni tricky.
Hapo nikicheki ni tricky. Juu hakuna vile baba akiwa ndani ulikuwa assured Coast na Nairobi kidogo na Western. So Western na Coast na Nairobi ingeenda kwake.
Si Nairobi kidogo, Nairobi like half of Nairobi.
So Gideon akikaa ama hakuwa na ile uzito.
But why alikam? Cause baba alikuwa amekataa
Amekataa nini?
ODM kumerge na, yes, yeye ako tu ako side ya kwake ya government, but not the party, the whole party iko like they are merging, like unaona hizi other parties ya Martha Karua, ya Kalonzo, ya Matiang'i zinakuja zina merge hivyo, zitengeneze one.
Oh, zimerge. Oh, ehe. Emerge. Zitengeneze opposition moja. Oh, so unacheki.
So ye baba alikuwa amekataa ODM na UDA zimerge.
No, so Ruto alikuwa anataka ODM na UDA zimerge.
Yeah.
Ah, okay.
Baba alikuwa amekataa. Yeah. So akaenda kwa Gideon. So he's trying to
Uh-huh.
Kuna vile ta
Kusource wase wako na power ama like the party leaders of these prominent parties wakuja wa merge ndio because of course ana feel threatened, and he should feel so because one term remains regardless.
party kubwa. Ndio ako naked mbaya. Azojo one time lazima.
Yeah, hata merge na nani na nani, yes, hata merge na Kalonzo, as long as hatukutaki, hatukutaki.
Hata ashikane na Ruto, hata akishikana na Uhuru ni z.
So we will not follow hata ushikane na Uhuru, hatutafuata Uhuru. Nyi mmeshikana na Uhuru, but sisi ndo tunajua, because now we're not following the party ama the politicians, we making the right.
The politicians. But sasa mimi nilikuwa shindo hii akina Gideon KANU iko na member of parliament. Sijaisikia msee wote anasema ni wa KANU. Kama kwani ni wa, unless uko ni kiasi sana hata hawaconsider kwa change.
Si wengi, but hiyo area like
Wase wa huko wametoka na KANU, wame come through KANU.
Then still, like I'm saying, kuna certain generation inafuata their party leaders ama followers pia wanafuata msee fulani ameingia hii chama, pia si tunaenda huko.
Huyu ni msee wetu.
Like sahii, I'm not saying watu wa Coast wote watafuata Joe, but Joe akiingia kwa government ama the fact that ako kwa government, they feel pia sisi, cause our leader is there.
No. Tuko ndani.
What if your leader ameingia kwa government for his personal gains, kuprotect biashara zake, alafu nyinyi mnamfuata blindly, unaona, and hakuna shit mnapata hiyo.
But ni yeye tu anakula tu. Wallahi.
But then do you know or do you realize most of these politicians, they don't want the money such? Wako hapo cause anajua nikiwa kwa government, my legal businesses, my property iko protected na hakuna mse ata question sana pesa yangu inatoka wapi, cause niko kwa gava.
Iko secured, eh. Hata mzigo yangu ikipita ni unataka tupige mheshimiwa nani? Jo, ai. But itakuwa ni zi.
Nacheki. So but so since tunaona huyu ndio kiongozi wetu, tunamfuata au tunasema ya UDA ama Kenya Kwisha, inaitwa Kenya
Sitaki phone call kutoka kwa mdosi wangu. Huyu ni msee wetu. Kenya Kwanza.
hiyo.
Nani alikuwa anaita Kenya Kwisha baba?
Sasa wanasema like tuko huko, but at the end of the day development hakuna, hakuna shit mnapata. So yeah, guys, I mean, like watu wa wake up from such.
Hakuna shit ina work. But umecheki
Leader akienda, ameenda peke yake, anaenda kuprotect interest zake.
aishie peke yake.
Nyinyi fikirieni kama wewe mwenyewe, what am I benefiting from hawa wasee kuungana, unaona?
Je, kujoin.
So it's better tulete msee mwingine like atatufanyia.
But then ukicheki sawa kuwa akisema ati Gideon kuna job alikuwa amepiga ya gava ya logistics. Anapiga hii job kampuni zake, tuseme ni zake, sitaki kusema ni moja, siko sure ni moja kama ni kadhaa, hazijalipwa 3 billion. So wameshikua kwa koti na gava. Gava inasema mlilipwa. Nayo KRA inatokea inasema ni aje, gava wamesema mlilipwa, tunataka tax kwa hiyo do.
Yeah.
Unaona? So always wanarudisha koti nini kwa tu hiyo. Lakini saa hizi vile vile waliungana wakaingia kwa gava, kaambia yeye na tuko na deni 3 billion, tutakulipa hiyo do.
Yeah.
Manze imagine mzee ako na deni yako ya 3 billion.
Yeah, mi hata nao siwezi lala.
Si hata mtasalimiana. Si 3 million, 3 billion. Na hujaifunga hizo kampuni.
Yeah.
So I think that means Standard kuna vile wataambiwa. No wonder Standard uko na wachimba hivyo. So I think ni yao. So kuna vile wataambiwa jo relax hivi.
Yeah.
Huyo msemo alikuwa anaandika hizo ma nini? Ma headlines. Eh, jo tulia tulia. So hapo hivyo anafaa ingie na it seems atapewa cabinets kadhaa.
Tumeona hiyo story pia, cabinet reshuffle inaamua.
The reshuffle ina come up. So anaweza pewa cabinets kadhaa, but yeye ana target kuwa deputy wa Musalia. So atakuwa like the fourth powerful.
Musalia ni speaker ama ni
Ule ni si ni nani? Prime Cabinet Secretary.
oh, prime cabinet.
So akuwe deputy. So that means itakuwa president, deputy, speaker, alafu cabinet huyo prime, alafu yeye. So atakuwa like the fifth most powerful person. So in case hawa wanne wakuwe pamoja alafu wajoin baba. Yeah. But coincidence yao kuwe wanne pamoja. Hey, hiyo hatuwezi taka. Imagine place where president, deputy, speaker na prime cabinet nyinyi wote mmesonga at once. Ndio hiyo ni ngori.
Ngori.
Alafu sasa huyu msemo hata tuko hata tufikirii kama hata ni threat ndio tuambiwe anaapishwa. Itakuwa ni ngori. But anyway, by the way, hapo hivyo haiwezi.
Yeah, but haiwezi enda hivyo his way. It's just okay, anataka power ni sawa.
I think hata ndio maana ni wanaambiwa mkitravel hata mostly traveling separate. Shit happens.
Yeah, msiende nyinyi wote.
Msiende nyi wote gari moja, msiende plane moja, traveling separate. Juu at least mmoja tunaweza, lakini wase kama watatu wanne z. So I think hata vile vile umesema politician akijoin gava, si sisi tumejoin. Saa kama education hata wase wana doubt kama mtihani zitafanywa juu shule hazijakuwa zikilipwa do almost the whole of this year, shule hazitumiwi do. Wanasema watu hii wadishi fiti, so ni ile wana survive. So imagine usurvive shule na utoke hapa nje pia usurvive. So unaona ameanza kuwapiga kitu mapema sana. So inakuwa health nayo ndio hiyo nayo haifanyi shit.
Ndio hiyo iko vile inataka.
So inakuwa gava manze jo, kuna vile haiwezi. So ukicheki way forward, Ruto atasurvive aje? Arudi term ya pili. If wewe ni Ruto na cheki umechukua Gideon, unaona sasa baba uko 50-50 story ya baba, unashinda utachukua nani huko? Unaweza survive aje?
The only way anaweza survive, okay, there is no way ata survive, but if he stops these daily lies and start working, but we are easily convinced, sawa, but the remaining 2 years ukatufanyia kazi, economy ikateremka, cost of living ikashuka, unaweza kidogo kuwa na chance ya kusurvive, cause all we want, like vile tulisema na tutaendelea kusema, we have no one specific, we just need someone who will work for us.
Kusema I believe manzi.
Unaona, delivery, unaona. So yeye akianza kudeliver, yes, anaweza, but every day anasimama pale ana promise and is not delivered. Is over promising but doing nothing.
Anakuja kutupima na daily yakosi ka uongo.
Yeah, and priority pia, 'cause kuna vile tunaona priority zake zinapanga tu misplaced. Na cheki, nimesema story na education, hatujui kama mtihani itafanyika juu ya shule, pesa haifiki shule, unacheki.
Watu hiyo kuna do na wadishi.
Tunaona akitupa pesa ama akiweka pesa kwa vitu hazina maana, kuita se parliament every State House every day, kutumia billions of money for CS ku travel all the counties for something angefacilitate wase anataka kumeet wakuja Nairobi one day wapige hiyo story ishe.
Yeah, by the way, na State House na nini. Kama tupige online.
Exactly.
Exactly, yeah.
No, even isiende online, waite Nairobi, kwani itacost pesa ngapi? Already wako na
Oh, hao wase peke msiite watu, hao leaders.
ita the leaders.
Oh, si hao watu wenye wanaendea na mabasi.
Ita leaders wakuja Nairobi.
Juu hata wanakuja kudu.
So there's a lot of unnecessary expenditure kwa gava. So ana prioritize vitu hazina maana, 'cause what came out of the meeting? Nothing.
Bado hizo meeting zote hakuna shit ifanyika.
Hakuna shit ime come out. Kwa tu like they say
Hata zile za nani, inaitwaje, Murkomen.
Murkomen ndo hizo na hizi pia za State House.
Hizo pia zina shit.
Hakuna, ni ku reinforce their personal interest. Unaona? So stop all this bullshit.
So ni apige kazi, shaifanye, shule zifanye.
Start delivering. It's never late, but one term.
Oh, by the way, juu kuna vile venye ukaanza kuna life imeanza kuwa soft soft, hata tuna sauti tuko tunakufukuza.
Tunaanza roho inaweza kuwa shu msee ni aje ameanza kudeliver.
Kwanza na huyu msi, wewe huoni surgery watu wanapigwa na nini, iko fit OC nini nini, education iko sawa.
So naweza sema kama akiika anaweza tuconvince tumpatie second term amalize.
Term ya pili. Manze alafu juu.
Tumeona hata kwa kifo ya Raila wale wa kabila wamejitokeza na wakasema hati wamefurahi sana kwamba Raila Odinga amekufa, ashindwe ama asishindwe. Hawa ni marafiki ambaye tunawaita marafiki ambaye hawafai kuwa katika dunia hii. Wamesema.